Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji mtukufu wa Madina aliwasili katika eneo moja linaloitwa eneo la Quba, mantiqatil Quba. Eneo hili alipowasili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawafanyia watu wa kijiji kile cha Quba msikiti maarufu ambao mpaka leo hii hupo katika sehemu ile. Msikiti huo unaitwa Masjid Quba, na ndio msikiti wa mwanzo katika mji mtukufu wa Madina unaojengwa. Na hii imekuja ishara katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqu an taquma fihi, msikiti ambao kwamba umejengeka katika misingi ya uchamungu katika siku ya mwanzo kabisa uliowasili, ahaqu an taquma fihi, msikiti huo unastahiki zaidi kuusimamia. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, ndani ya msikiti ule, ndani ya mji ule wa Quba kuna watu wanapenda sana usafi na kujitoharisha. Inna Allaha yuhibbul mutatahhirin, Allah anawapenda wanaopenda usafi na wenye kujitoharisha. Kwa hiyo msikiti huu wa Quba ni miongoni mwa vitukufu na ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinapatikana katika mji ule mtukufu wa Madina, na hii ni kwa sababu alipoingia tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji ule, basi la mwanzo ilikuwa ni huo msikiti wa Quba. Vile vile alipoelekea mbele ya safari yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado kawaida na mazoea ya kuutembelea msikiti wa Quba, akiutembelea katika kila siku ya Jumamosi. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yazuru masjid Quba wa dhalika fi kulli sabti, kila siku ya Jumamosi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda sana kuutembelea msikiti huu ambao kwamba ndio msikiti wa mwanzo alioingia katika mji ule mtukufu wa Madina. Vile vile katika fadhila ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezielezea katika msikiti huo wa Quba, ambao ni sunna mie na wewe tukipata neema ya kujaliwa ya kufika katika mji huo wa Madina, basi tufike katika msikiti huo wa Quba. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man tatahara fi baitihi thumma raha ila masjid Quba, ambaye kwamba atajitoharisha na kutia udhu nyumbani kwake, kisha atatoka moja kwa moja mpaka akafika katika msikiti wa Quba, fasalla fihi rak'atain, akasali katika msikiti ule wa Quba rakaa zake mbili tu, kana lahu kaajri umra, anahesabika kana ya kwamba tayari ameshatekeleza ibada ya umra. Ibada ya umra haitekelezeki wala haifanyiki isipokuwa katika mji mtukufu wa Makka, lakini Madina ipo umra. Umra ya Madina inapatikana wapi? Tia udhu nyumbani kwako, tia udhu katika hoteli yako, kisha elekea katika msikiti huo unaitwa Masjid Quba. Subhanallah, msikiti huu wa Quba ni msikiti ambao kwamba kulikuwa na sahabiyul jalil, sahaba mtukufu ambaye kwamba alipewa nafasi ya kuwasalisha watu katika msikiti huo wa Quba. Sahaba huyu alikuwa na aibu na ila, kwa mujibu wa maelezo ya masahaba wenzake, akipenda sana kusoma katika msikiti ule wa Quba Kul huwallahu ahad. Kana fi masjid Quba, anasema Ibn Abbas, kulikuwa katika msikiti wa Quba rajulun ya ummu nas, kulikuwa na mtu anawasalisha wenzake katika msikiti huo. Wa kana yaqra waraa kulli rakaatin waraa kulli al-Fatiha, kila anapomaliza kusoma suratul Fatiha katika rakaa zote yaqra bi qul huwallahu ahad. Alikuwa akipenda sana kuisoma sura hii qul huwallahu ahad. Huyu mtu anawasalisha wenzake katika msikiti wa Quba, akimaliza wala dhalin amin, anasoma qul huwallahu ahad. Yametokea haya katika msikiti wa Quba. Sahaba akaenda kushtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, fulanun yukthir alaina hadhihi sura min qiraatiha, fulani anapenda sana kuisoma sura hii ya Rasulullah. Mtume akamuita yule bwana akamwambia, kwa nini unafanya hivyo? Yule bwana akajibu akasema, inni uhibbuha ya Rasulullah, naipenda mno, naipenda sana sura hii. Pale pale Mtume akamwambia, hubbuka iyaka, hubbuka iyak adkhalaka aljanna, penzi lako la kuipenda hiyo sura tayari ishakuingiza katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tujalie ni wenye kupenda sura hii, suratul Al-Ikhlas, na tujalie ni wenye kuupenda msikiti wa Quba, na uturuzuku ya Rabbal Alamin kuuzuru na kuutembelea msikiti huo ya Rabbal Alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.